Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Baada ya lile sakata zito kati ya msanii Diamond Platnumz na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, namwongelea Juliana Shonza, ambalo lilionekana kufika mbali sana na kutokupatiwa ufumbuzi. Hatimaye siku ya jana swala hilo limepatiwa ufumbuzi, kwani Diamond Platnumz alikutana na waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, namwongelea Dr. Harrison Mwakyembe, pamoja na naibu waziri wake Juliana Shonza na baadhi ya viongozi wa BASATA kudiskasi swala hilo. Katika maongezi yaliyofanyika hiyo siku ya jana, Diamond Platnumz alimhakikishia Waziri Mwakyembe kwamba atashirikiana kwa karibu sana na naibu waziri wake namwongelea Shonza na uongozi mzima wa wizara katika kusimamia maadili ya kazi ya sanaa na kuwa mfano bora wa wasanii nchini katika kulinda utamaduni wa Tanzania. Naye Waziri Mwakyembe alisisitiza kuwa serikali haina ugomvi wowote na wanasanaa nchini, bali ina matatizo na mmomonyoko wa maadili ya Kitanzania nchini, na kwamba kila mwanasanaa ana wajibu kulinda maadili ambayo ni sehemu ya utamaduni wetu. Mwakyembe alisema ya kwamba maamuzi ya kuzifungia baadhi ya nyimbo yanafanywa kwa mujibu wa sheria na si kwa utashi binafsi wa kiongozi wa wizara. Hivyo basi ieleweke kwamba hatua alizochukua naibu waziri Shonza hivi karibuni zilikuwa ni za wizara kwa mujibu wa sheria za nchi na si vinginevyo. Na hayo ndio baadhi ya mambo yaliyojiri siku ya jana kufuatia kutafuta suluhisho kati ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na naibu waziri. Aliyekuletea habari hii ni mimi Alex Santu, ukipenda waweza kuniita The Clouds Man, na hii hapa ndio News TV.